Watu wamekuwa wakizungumzia mziki wa Kenya siku za majuzi, masuala ya ushindani uliopo kati ya mziki wa Kenya, mziki wa Nigeria, mziki wa Tanzania na mataifa mengine.
Yeah. Yeah.
Na kumekuwa na baadhi wanahisia kwamba ni kama tunawapa kipaumbele wasanii kutoka mataifa mengine na kukosa kuwakuza wasanii wa hapa nchini. Mjadala huu unajua pia umekuwa ukiufuatilia, sijui unauonaje? Hasa ulianzia pale mwaka ulipokuwa ukianza, Wasafi Records walikuwa huku, mwanamuziki kutoka Tanzania, watu wakaanza ilikuwa hivi, show ilikuwa vile na mambo kama yale.
Yeah. Yeah. Kweli kabisa kumekuwa na hiyo mjadala sana kwenye mitandao ya kijamii na pia kumekuwa na watu wanaongea mambo mengi, hasa wasanii wa Kenya nimeona wanapost sana kwenye Instagram, play #PlayKenyanMusic, I love Kenyan music, of which ni kitu kizuri sana. Unajua popote ulimwenguni nadhani nchi ambayo wasanii ama music ambayo wasanii hapa Kenya music ya nje inapendwa sana. Sasa unapata kwa mfano labda msanii wa reggae atakuja hapa atajaza, msanii wa kutoka nje atakuja hapa Nigeria atajaza. Ukisema ni msanii wa Kenya afanye tamasha yake peke yake, kunakuwa na ishi kidogo. Lakini pia tusi blame ati DJs ama tu blame tu media peke yake, tuangalie pia wasanii, because ukiangalia mali kama zamani, nikirudi mwaka 2000, 2003, kulikuwa na msanii anaitwa Mr Nice.
Naam.
Mr Nice akihit, alihit na karibu album Fagilia, Kidalipo na vitu kama hivyo.
Fagilia nakumbuka sijui. Naam.
Mr Nice akihit, nadhani kukuwa na radio stations mingi kama sasa hivi. Kulikuwa na hapakuwa na ma DJs wengi kama sasa hivi. Lakini Mr Nice alihit mpaka mashinani. Alihit kwa sababu wimbo ambao alikuja nao ilikuwa tofauti, Takyu style ilikuwa tofauti, na pia alijituma vizuri mpaka kwenye grassroots. Wasanii wetu pia wanatakana waanze kujituma. Ukitoa nyimbo usitegemee tu ati utaipost kwenye social media ama uipost juu YouTube. Toa mixtape, peleka mashinani. Toa
Sikuelewi Samir kabisa. Kwa sababu peleke mashinani watu wafanye nini haswa mashinani, wafanye show zao kule Naam.
yeah, unaweza fanya hizo show. Unajua msanii ni kama brand, ni kama product. Msanii wewe ni hiyo music yako ni product yako. So that's why unapata hata kampuni mingi zikitoa products zinapelekaga huko mashinani, wanafanya maroad show. Okay, kwa ule msanii ambaye huyu naongelea msanii ambaye yuko established.
Naam.
Yule msanii ambaye ana come, naweza sema pricing artist ni tofauti kidogo, lakini pia platform ambazo anatakana atumie zipo pale, ziko ma YouTube, ziko ma Facebook. Sasa ukipost kitu YouTube na usponsor, watu wataona. Hata kama hutaki advertisement inakuja pale, inakuja pale. So mbali na hapo pia tunataka tujiangalie upande mwingine, kwa sababu sasa hivi vile tunaenda, social media itakuwa na nguvu sana. Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri wasanii wetu pia wahakikishe kwamba wana nafasi pale katika ile social media. Na pia nimegundua kitu kingine, sijui wapo pengine wataweza kutusaidia kuchanganua kwa kina zaidi. Baadhi ya wasanii ambao muziki yao pengine wakati mwingine inavuma sana hapa nchini, unakuta kwamba si kwamba kuna ujumbe mzuri sana, pengine ile beat pale iko nzuri, ama pengine msanii amependwa tu na watu. Sijui kama hicho kinatokea kwamba ikawa kwamba muziki si kwamba una maadili umefunza ama una maudhui mazito sana, lakini umependwa tu.
Hiyo inakuanga hivyo hata nchi zote. Nakumbuka kama miaka 4 5 kulikuwa na nyimbo moja inaitwa Gangnam Style. Ilikuwa ya msanii kutoka Korea.
Nakumbuka naam, Japan kule nadhani, Korea, naam.
Ananitofia. Unapata msanii kama huyo hakuna kitu aliimba, lakini hiyo wimbo ilivunja mpaka rekodi. Ikawa nyimbo ambayo kwenye YouTube ilionwa sana sana, imepitwa juzi tu. So unapata sometimes watu wanataka zile vitu tofauti. Kama hiyo Dundani, Malwedhe, bas, good example ni Malwedhe.
Kama Malwedhe pia watu hawajui maana. Hawajui maana lakini wanafanya tu.
Unajua vitu zingine, wimbo mingi ambazo kama hizo huwa zinahit sana kwenye club. Unajua kwenye club mtu ameenda sehemu za burudani kupumzika, ana stress zake. So ukimletea tena wimbo za sadness, tena anaona hapana, hii haiwezi. Lakini akisikiza hizo wimbo zenye zinamchangamsha, anachangamka pia, anasahau shida zake kwa dakika 2.
Ndio kitu ambacho kinamfurahisha.
Kitu ambacho kinamfurahisha na ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia kama sasa hii wimbo ambao unafanya vizuri sana nchini kama Dundaing, ni wimbo ambao ukicheza hivi sehemu za burudani, hata kama ulikuwa down umechangamka. Yeah.
Pengine kwa dakika moja tukimalizia ili tumkaribishe msanii Vivian, si una kipi cha kusema ukifanya tathmini ya hali ya muziki hapa nchini, vuta ni kuvuta ambayo imekuwa katika mtandao ya kijamii, watu wakisema kwamba wasanii wa Kenya wanakosea kwa hili na lile. Manake pia kuna wanahabari kama sisi ambao wamekuwa wakilalamika kwamba hawa tukiwaalika wanakataa kuja katika mahojiano studio, kisha wanatulaumu sisi hatuchezi muziki yao na mambo kama yale. Sijui kwa tathmini yako tu tukifunga hili utasema nini?
Naweza sema hivi kwamba music, wasanii wa Kenya na mashabiki na mtazamaji wetu pia anatuangalia nyumbani, it's high time to support wasanii wetu.
Kwa sababu gani? Unajua ukipea msanii mmoja akisimama kivyake, huyo msanii atakuwa na cameraman, atakuwa na manager, atakuwa na watu wengi, social media management, ana create employment. So tukiachilia music hivi itakuwa kama ile vile tulikuja tukaachilia mpira yetu. Unaona mpira yetu ilianza tena tukaanza from zero. Na wakati nasikiaga zamani ma 1980s tulikuwa tunacheza paka CAF. Unaona? So mpira yetu tuanze tucheze music vile wasanii wetu wanafanya vizuri, tuanze kuwapatia support. Kama ni shows, kama ni zile sikiza ringtones, kama ni albums, nunua, support msanii wa Kenya na tutaenda mbali sana.